Unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Mwanahabari Joseph Jamenya kutoka kaunti ya Vihiga ameanza safari yake ya kukimbia zaidi ya kilomita 400 kutoka Vihiga hadi Nairobi kuchangisha fedha za kuwasaidia wagonjwa wa maradhi ya moyo. Pia atakutana na magavana wote wa kaunti 47 ambazo atazipitia. Babake alifariki kutokana na ugonjwa huo huku mamake pia akiugua maradhi ya moyo hadi sasa.
Unlike kidneys, unlike eyes, unlike the nose, unlike the mouth, you have two parts. For the heart, it's only one. It fails, you are gone. So that is why we are here today. We want to protect this heart.
Turudi katika masuala ya elimu. Katika hatua ya kuimarisha demokrasia shuleni, wanafunzi katika shule ya msingi ya Moi Educational Center iliyoko eneo bunge la Lang'ata hapa jijini Nairobi walishiriki uchaguzi wa viranja wao, uchaguzi ambao umefananishwa pakubwa na uchaguzi mkuu uliofanywa mwaka jana. Caroline B alihudhuria zoezi hilo katika mwaka wake wa tatu na kuandaa taarifa ifuatayo.
Vifijo na mbwembwe katika shule ya Moi Educational Center. Matokeo ya uchaguzi wa viongozi wa shule hii yameshatangazwa na Mitch Odete amechaguliwa kuwa rais wa wanafunzi. Hapo awali wanafunzi kuanzia darasa la tatu walipata fursa ya kuwapigia kura wagombezi tofauti ambao lazima wapigwe msasa kabla ya kuorodheshwa.
We promote children's rights, and one of the rights is the ability to make decisions, certain decisions for themselves.
Kwenye uchaguzi huu rais anatazamwa kama mkuu wa viranja, gavana kama naibu mkuu wa viranja na seneta na manaibu wao kama wakuu wa idara mbalimbali. Sajili ya wapiga kura haikosekani na majina ya wapiga kura huondolewa kabla ya wao kupiga kura. Tume ya uchaguzi na mipaka IEBC imealikwa kusimamia shughuli hii.
It feels really good to be able to help the school in the elections. At least I can train myself in case in future I go work in IEBC.
Wagombea walipewa nafasi ya wiki moja kuuza sera zao. Rais wa zamani pamoja na naibu wake walialikwa ili kukabidhiana hatamu za uongozi.
Sometimes you have to accept losing because it's in life.
The hygiene levels are higher. We have soaps in the bathroom.
Wazazi nao wamealikwa ili kutazama shughuli hiyo, na babake Mitch amefika hapa ili kusherehekea ushindi wa mwanawe.
Leadership is something that he's used to, and he had a very positive attitude towards this.
Mfumo wa uchaguzi wa kale wa walimu kuchagua viranja wa shule unaondoshwa polepole na viongozi wa sasa wanachaguliwa bila kuzingatia pakubwa matokeo ya mwanafunzi. Hii inatoa fursa kwa wanafunzi kushiriki katika michakato ya kidemokrasia kama wangali wachanga. Caroline B, KTN News.
Tukiachana na hayo, itabidi usimamizi wa hospitali ya kitaifa ya rufaa ya Kenyatta kufanya juu chini ili kurejesha hadhi yake ambayo inaendelea kudorora kila kukicha. Kisa cha hivi majuzi kikiwa cha upasuaji kwa mgonjwa asiyepangiwa upasuaji huo. Haya yamebainika wakati wafanyikazi wapatao 7,000 wa kampuni za kutengeneza bidhaa rejareja EPZ huko Kitengela walipopokea huduma za matibabu bila malipo, ambapo wameelezea hofu yao kuhusu matukio ya hospitali ya Kenyatta.
The HIV testing screen. Na ringa limepigwa sasa. Kwa wanaume tuko na prostate screening. Mazee njoo upime mazee, njoo upime mazee.
Mpaka watu wameraise what is happening in Kenyatta Hospital. Because unasikia mtu rape, mambo ya wrong surgery, mambo ya kidogo mtoto ameibiwa, na already Kenyatta Hospital iko na CCTV everywhere all over. Ni nini inaendelea Kenyatta Hospital? So tunataka serikali wa chip in, wajue, watuambie what is their way forward, watu ile wamalize mambo ya Kenyatta Hospital because it's the biggest hospital in Kenya ya inasaidia wananchi all over Kenya.
Kwa leo tumeweza kushirikiana na Kitengela Doctors Plaza ambayo ni kikundi cha madaktari bali ni nchi nzima. Ni magonjwa ya mishipa ya damu ama cardiovascular disease yameongezeka kwa muda, manake tumeiga ile Zile tabia za kizungu. Wakati nyingi unapata tunakula zile chips, tunakula vyakula ambavyo havifai tule, tunaacha zile mboga za kienyeji ambazo tulikuwa tunakula. Kwa hivyo tumeweza tukagundua, tukapata watu wengi ambao walikuwa wanahitaji usaidizi kwa namna hiyo.
Maelfu ya vijana wanaokuza mazingira katika kaunti ya Uasin Gishu walijitokeza hapo jana kupanda miti kwa kumkumbuka mwanamazingira mashuhuri marehemu Wangari Maathai. Ni siku ambayo iliadhimishwa na Wakenya wengi kwa zoezi la upanzi wa miti wakisherehekea mchango wa Wangari Maathai katika mazingira ya Kenya, katika kukuza mazingira ya Kenya.
Tuko huku nyuma, kuja huku nyuma. Nyuma ya. Chela, hujatoa mchanga. We are trying to recover something that we've destroyed for many decades ago. And I believe that we can do better. Instead of just burning trees for 3 months, why not do it for even 3 years so that we can have enough time to plant trees and recover what we've lost in the past many years.
Takwimu zinaonyesha kwamba kama tungekuwa na 10% ya miti ingekuwa vizuri, tungepata mvua kwa njia ambayo ilikuwa hivyo kizamani.
Maeneo mengi ya Kenya yamepokea mvua ya gharika na hata kwingine kupokea mafuriko baada ya shirika linalohusika na utabiri wa hali ya anga kutoa mwelekeo kwa Wakenya kwamba wasubiri mvua kuanzia mwezi huu wa tatu. Wakulima maeneo mengi tayari wameanza kupanda huku mvua hiyo ikisababisha uharibifu mwingi. Tukiachana na hayo, polisi huko kaskazini mashariki mwa Kenya wako macho kwa uwezekano wa shambulizi la kigaidi muda wowote kutokana na kisa cha wizi wa silaha zao wakati wapiganaji wa kundi la Al-Shabaab walivamia kambi za polisi na kuiba silaha hizo. Kwa mujibu wa polisi, silaha zilizoibwa ni bunduki 16 aina ya G3, AK-47 26, M60, machine gun moja, risasi kadhaa miongoni mwa zana nyinginezo.
Ya vituo vya polisi katika eneo la Fino na Lafey, kaunti ya Mandera. Ni shambulizi lililolenga maafisa wa utawala ikitekelezwa na wanamgambo wapatao 70 hivi na 100.
Shambulizi hilo la wiki iliyopita lililenga kambi ya Fino iliyo na maafisa 25 askari wa utawala ambapo maafisa watano waliuawa.
We would wish the government and especially the military that are present in Lafey, in Damasa division, to increase their border patrol.
The government of Kenya must come up with better security strategies, which include securing the porous border from border point 1 all the way to Kiunga.
Wakuu wa usalama katika maeneo hayo wanasema kabla ya wanamgambo hao kutekeleza shambulizi hilo, waliharibu vifaa vya mawasiliano ili kutatiza mazungumzo kati ya maafisa waliokuwa vituoni na wakuu wao. Mbunge wa Lafey na mwenzake wa Mandera Mashariki wanakashifu vikali shambulizi hilo.
We condemn this kind of attack which these coward terrorists are doing.
I will also ask the Kenya government to come up with compact security teams that can patrol the porous border 24 hours.
Kufikia sasa mawasiliano katika eneo la Fino yamekatika. Maafisa waliokuwa wakilinda vifaa vya mawasiliano kwa uchache wao walishindwa kuwakabili wanamgambo hao. Hili limetukia baada ya siku 4 za ziara ya waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i katika kaunti ya Wajir ambapo watu watatu waliokuwa walimu waliuawa. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Tukisalia huko, shule 10 zimefungwa huku nyingine 13 zikijumuishwa kuwa shule moja kufuatia utovu wa usalama unaoshuhudiwa katika eneo bunge la Wajir Mashariki. Walimu wasiokuwa wenyeji wamelazimika kuhamia maeneo salama kutimiza agizo la tume ya kuajiri walimu nchini TSC. Faisal Abdulrahman ana maelezo zaidi.
Katika shule ya msingi ya Bute, mamia ya wanafunzi wamejikusanya kwenye gwaride, pengine kusikiliza tangazo muhimu kutoka kwa mwalimu mkuu.
For some lessons, you might not find teachers in the class.
Na kwa lisilobudi hutendwa, bodi ya shule sasa imeamua kujumuisha madarasa ili kuwahudumia wanafunzi kwa pamoja kutokana na uhaba wa walimu.
Having 89 candidates, standard 8. Due to lack of teachers, now I have decided to combine the class. 89 of them in one class.
Expecting to at least close down 10 schools, 10 schools, and merge them into the other 13 schools.
Hatua ya walimu wasiokuwa wenyeji kuhama imelemaza masomo katika maeneo haya, huku wadau wakivitaka vitengo vya usalama kuimarisha hali hii tete.
And the TSC, whoever is in charge, has acted with impulse, emotional and bias towards these people.
The plight of these children is something of greater magnitude that we cannot say it's a simple thing, because these children, they have a right to education. It's enshrined in the constitution.
Tukio hili limeibua maswali kutoka kwa wakaazi na asasi husika kutokana na hali kwamba tangu kutokea kwa misururu ya mashambulizi kaskazini mashariki, Wajir Kaskazini haijawahi kumbwa na hali yoyote ya utovu wa usalama. Lakini sasa uvamizi wa shule katika eneo bunge la Wajir Mashariki umeishia kwa nasa wote waliomo na wasiokuwemo, kwani sasa zaidi ya 65% ya walimu wasiokuwa wenyeji wamehama na kuwaacha wanafunzi katika njia panda.
Claiming that an attack has happened along the border, along the porous border of Somalia, which is part of Wajir constituency, and moving teachers is not only unfortunate, but then uncalled for.
Hali ni tete katika kaunti ya Wajir baada ya tume inayoajiri walimu kuwapa uhamisho zaidi ya walimu 200 katika kaunti ya Wajir baada ya shambulizi ya hivi majuzi katika eneo la Karsa, kaunti ndogo ya Wajir Mashariki. Hali ya wanafunzi si hali ila tu hali yao. Faisal Abdurrahman, KTN News katika kaunti ya Wajir.
Tukisalia na masuala ya elimu, wanafunzi wa vyuo vikuu katika eneo la Mlima Kenya wamekashifu mgomo wa wahadhiri unaoendelea. Wanafunzi hao wamewataka wahadhiri kuukomesha mgomo huo mara moja.
I'm here for the same task of sending our condolence to the family of the late Evans Njoroge, who died last week having been shot to death by our police officer because of a few allegations that were not brought on board. And more so to state clearly that to the whole country and the whole nation and to the all bodies of the universities, that death is not the solution once again to the challenges that are facing our students and our comrades. The only way out, and the management needs to understand this, is through dialogue. I wish as well to emphasize on a few things that have emerged within the course of this week. Lecturers have gone on strike, and more so, we are the students, we are suffering. Our parents are suffering because they have been able to clear the fees, but academic work has been put off. The tools of the lecturers have been put down. The government, we wish to hear this. How far have you gone to address the issues to do with the lecturers' strike that is ongoing today? And we wish to put it clear and to be known that there will be no more struggles that our university will go on through without us speaking. Let us hear what the government has to let us come back once again to classes, because our academic work has been paralyzed and our parents have been able to struggle and pay all the fees. And as we speak, in our universities, there are no classes that are moving on. We wish to forward this one to the government to let us know how far shall we as students continue struggling, because lecturers stated clearly that it is the only language the government can understand is solidarity. But will we live by that forever? We wish The government to answer us as fast as it could so that we can go back to our classes.
Katika taarifa nyingine, wanawake kutoka kijiji cha Kirangi, eneo bunge la Gatundu Kusini, wamefanya maandamano ya amani wakipinga matumizi ya pombe kupita kiasi katika eneo hilo. Akina mama hao wanataka baa zote eneo hilo zifungwe kwani watoto wao pamoja na waume wao wamekosa kuwajibika.
Mvua kubwa ilionyesha katika kijiji hiki cha Kirangi haikuwazuia kina mama hawa kufika barabarani ili kuelezea masikitiko yao. Akina mama hawa waliobeba matawi walifika barabarani kupinga kiwango cha juu cha kubugia vileo katika eneo hili. Wanadai kwamba watoto wao wa kiume na hata waume wao wamepotelea katika baa na kusahau majukumu yao.
Ukifika Kirangi saa moja, before saa moja unakuta watu wamekunywa, unaona watu wamekunywa, wengine hata hawakunywi kwa club, wanatoa hiyo pombe
Akina mama hawa wanasema kwamba baa hizo hufunguliwa mapema sana kiasi cha kwamba waume wao hawawezi hata kujishughulisha na kazi asubuhi kabla ya kurejelea pombe.
Tungetaka tusaidiwe, wazee wawache kukunywa pombe masaa ile haifai, sababu hata hawafanyi kazi, na wamama ndio wanaumia sababu wanashidaga na kikapu kwa mgongo, wanaenda wanakopa pesa, wanachukua hiyo pesa wanaenda kukunywa.
Akina mama hawa wanaomba mamlaka husika kuingilia kati na kukomesha tabia hii. Wanasema licha ya kwamba wanajivunia watu mashuhuri kutoka kijiji hiki, wana wasiwasi kwamba iwapo hali hii itaendelea hivyo, hali ya masomo itaathirika sana na basi kuathiri hata maendeleo ya eneo hili. Mary Kilobi, KTN News.
Tuangazie mengine. Watalii wa kigeni na wa humu nchini wanasemekana kuwa na dhana kuwa maeneo ya kuzuru na kujivinjari ni pwani ya Kenya tu. Hata hivyo, imebainika kuwa kaunti mbalimbali zina uwezo wa kuwavutia watalii iwapo wawekezaji watajitolea kuboresha mandhari asili. Mwanahabari Lofty Matambo alizuru kaunti ya Kisumu na kutuandalia makala ya Tembea Kenya ndani ya boti la kisasa almaarufu VIP boat katika Ziwa Victoria.
Unapokaribia ufukweni utakaribishwa na minazi na mandhari yafananayo na pwani ya Kenya, ila sivyo. Hapa ni ziwani Victoria, kaunti ya Kisumu. Sehemu hii inaitwa Kiboko Bay. Tunakaribishwa na Daniel Opio katika boti lake la kisasa ambalo limekuwa kivutio cha watalii si haba hapa, boti la VIP.
Hii ni Mercedes yangu. Yeah.
Boti lake Opio linaweza kwenda kasi ya kilomita 70 kwa saa. Uwezo wa kucheza mziki kwa Bluetooth bila kujali aina ya simu.
Hii iko na Bluetooth, iko na USB, iko na vitu mingi. Yeah. Iko na taya, iko na taa. Hii iko na taa kama gari. Hii iko na music kama gari. Kila kitu paka gear ni kama automatic car.
Amini usiamini, Kiboko Bay ilikuwa timbo ya mawe. Wawekezaji binafsi wakapageuza.
Tukapanda miti, tukaweza kujenga mpaka swimming pool.
Mkabala na Kiboko Bay ni Hippo Point, ufukwe wa umma. Mbali na kuja kujionea viboko, wakazi hapa hufurika kupunga unyunyu. Tatizo lililopo hapa tofauti na pwani ni ukosefu wa mchanga ufuoni, uwepo wa mawe na matope ziwani.
Watu wanapenda kuogelea pale kuna yani sandy beach. Na hapo umejua ni matope chini, sasa huwezi ogelea hapa hivi.
Eric Ocheng ni mfanyabiashara wa miaka mingi. Mapambo yake haya humlaza na kati ya shilingi 2,000 hadi 8. Anasema Jumamosi na Jumapili watu hukosa hata nafasi ya kutema mate hapa.
Watalii wakija hapa
Wanapenda kuja kustaarabu kwa hizo highlands ambazo ziko karibu.
Eric anasema dhana ya watu kufurika pwani kwake haipo.
Siwezi enda Mombasa kwa ajili sioni kile ambacho kinanipeleka Mombasa. Kiko hapa.
Coast, Mombasa, it's cliche. It's something normal. Like kila mtu tu ni huko huko.
Karibishwa na densi ya Ramogi chini ya mnazi. Hapa ni Yacht Club, kilomita 1 kutoka Hippo Point. Klabu hiki kina historia ya miaka 80, kumbukumbu yake ikiwa ni kupotea kwa mashua mwaka 1944 pamoja na waliokuwemo. Katika hali ya kuyafanya maeneo haya kufahamika zaidi, serikali ya kaunti ya Kisumu imeapa kushirikiana na mashirika kama vile benki ya Barclays kushirikisha michezo na utalii. Mashindano ya mchezo wa gofu yanayoingia miaka 50 yalizinduliwa hapa kuwavutia wa mbali na karibu Kisumu.
Kisumu is the first city in the world that turns its back on the lake. And that phenomenon must be turned around within the next 5 years.
Kisumu is a place that we always want to come, especially teeing off at this point next to the waters of Lake Victoria and the sunset that's going down. It's a very, very good scenery that everybody would want to be.
Densi, upepo mwanana, mandhari murwa, kuzungushwa na mashua za aina mbalimbali majini vitakuwa chahoi Kisumu.
Ujaluo na Wahindi wanapenda hizi sana. So unajua Wahindi na Wajaluo wanapenda raha kushinda kabila wote. Yeah.
Iwapo ewe ni mpenzi wa raha na kupenda maji, basi boti hili la kisasa litakuzungusha kwa saa nzima kwa shilingi 10,000. Hayo yote ujionee ziwa hili Victoria, ambapo mkono wangu wa kulia huku ni Uganda, ukisonga kushoto Tanzania. Raha hapa. Hayo yote unayapata kwenye Tembea Kenya. Lofty Matambo, KTN News.